La kwanza ambalo ningependa tuanze nalo katika kipindi hiki cha maswali na majibu ni jambo ambalo huonekana katika mingi ya misikiti kwa yule ambaye amechelewa raka moja au raka mbili, almuhim amechelewa kwa imamu. Anapotoa salamu imamu, huonekana baadhi ya watu kabla ya imamu kutoa salamu ya pili wamesimama juu. Imamu akitoa salamu ya kwanza kuumeni kwake, assalamu alaikum wa rahmatullahi, kuhitimisha sala, kabla hajatoa salamu ya pili kuna watu wanasimama wima kukamilisha rakaa ambayo mtu amepitwa katika rakaa hiyo. Jambo hili halifai kisheria, ni mazoea ya wengi katika waumini kufanya haya, lakini kisheria jambo hili halifai. Kinachotakikana umsubiri imamu atoe salamu zote mbili, ndipo wewe usimame juu. Bali baadhi ya wanawazuoni wamekwenda mbali zaidi, wakasema sala yake mtu huyu ni batila, imebatilika, na wajibu wake baada ya sala arudie sala. Wako waliosema kwamba swala yake itahama kutoka katika faradh, itahesabika ni swala ya sunna. Maana yake pia baada ya swala atakiwa akimswala aswali tena, na ziko kauli zisizokuwa hizi. Kwa hiyo ikiwa haya ni maneno ya wanawazuoni wa fiqhi juu ya jambo hili, ni wajibu kwa Muislamu atahadhari haraka yako ya kuwa na subra au ya kutokuwa na subra kwa sekunde mbili au sekunde moja tu itapelekea ibatilike swala yako. Hivyo watu wawe hadhir. Imamu akitoa salamu ya kwanza, kama wewe ni masbuk, umetanguliwa na imamu, kuna rakaa imekupita, wewe ni masbuk, kuwa na subra mpaka imam atakapomaliza salamu mbili, ndipo usimame ukamilishe kile ambacho kimekufutu na kimekupita katika idadi za rakaa. Hili ni la kwanza ambalo nilipenda kulitolea ufafanuzi wake kwa sura hii. Wallahu a'lam.